Karibu, naitwa Johannes John Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna jambo zuri ambalo tunaenda kushare na ningependa ulizingatie, lifanyie kazi na litafanya uwe huru kwenye maisha yako na mahusiano hayatokutesa tena. Leo tunaenda kuangalia sababu kuu sita kwa nini unateswa na mapenzi, na nitakupa njia ni namna ya kuyakwepa hayo maumivu ya mapenzi. Kitu cha kwanza ambacho kinakufanya unateswa na mapenzi ni kwa sababu umependa sana. Mtu anayependa sana anaondoa ule ufahamu wa kawaida. Anaingia kwenye hali fulani ya kulewa. Sasa unapolewa na mapenzi, ina maana ni sawa tu umesacrifice maisha yako kwa ajili ya mtu. Umesacrifice ndoto zako kwa ajili ya mtu. Umesacrifice malengo yako kwa ajili ya mtu. Sasa ulevi ni addiction ambayo huwa inawaharibu sana. Unapokuwa umeelewa kitu, ina maana utumii ile fikra ya kawaida ya mwanadamu kwenye kufanya maamuzi, ila unajikuta unaendana na hisia za kile kitu. Kama umeelewa pombe, unaendana na hisia za pombe, unachukua maamuzi. Sasa inapotoka ile pombe ndio unaanza kujitambua. Unapokuwa umeelewa kwenye mapenzi, basi hutoweza kugundua udhaifu wa mpenzi wako. Utahisi hata akikuonea ni sawa, akikutukana ni sawa, akikudhalilisha ni sawa, akikufanyia vitu vya ovyo hutoweza kujibu, hutoweza kusema, utaona ni sawa. Sasa hayo maisha hayatokufanya ufike popote. Utakuwa ni kanyagio, utaharibiwa maisha, hutopendwa, utasiti. Yaani kwa mfano, let's say, mpo kwenye mahusiano, mpenzi wako kwa sababu either umempenda sana, wewe ndo kila muda unatuma message, kila muda unapiga simu. Sasa inapotokea hivyo, yeye hapigi, hatumi message na iko relaxed, wewe ndo unayehangaika. Hii ina maana gani? Asipopiga simu, wewe unaona it's okay. Asipotuma message it's okay. Asipokuhudumia it's okay. Lakini hapo unajikaanga mwenyewe kwa mafuta yako mwenyewe. Kwa sababu gani? Unamtengenezea hali fulani ya mazoea ya kuonesha kwamba wewe umeshakuwa ni king'ang'anizi, wewe umeshakuwa ni kupe kwake. Kwa hiyo kitakachofuata atakuwa anakuumiza, anakutesa, anajua wewe huna namna, huna maamuzi yoyote ya kuweza kufanya. Sasa ningependa anza kubalance kwenye kupenda. Usipende kupitiliza. Na hata kama unampenda mtu usimuoneshe 100% kwamba umedata au umechanganyikiwa kwa ajili yake. Tofauti na hapo utaendeshwa, utateseka, utaumizwa na mapenzi. Na mwisho wa mwisho uchanganyikiwe, muda mwingine unywe sumu. Na wakati ni kitu cha kawaida. Yule ni mwanadamu anaondoka. Wewe una Mungu wako, una maisha yako, una ndoto zako, una malengo yako. Kwa nini mtu fulani aendeshe maisha yako akutese eti kwa sababu umempenda? Una haki ya kuwa huru na wewe kupendwa, kuthaminiwa, kupigiwa simu, kujaliwa na kufanya kila kitu ambacho mnaenda sawa. Ukipiga simu mara moja, apige simu mara moja. Ukipiga simu mara mbili, na yeye mara mbili. Kutuma message mara mbili, na yeye mara mbili. Sasa kwa nini wewe unajifanya unapenda sana? Ukiwa ni hivi, utateseka, utaumizwa, utachanganyikiwa, na yeye akila bata, akifurahi na wanawake wengine na wanaume wengine, wewe ukiteseka. Usikubali, usiendeshwe kama gari bovu, ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani hapa duniani. Lakini cha pili ambacho kinasababisha unateseka kwenye mahusiano sana ni kwa sababu huna maamuzi binafsi. Umekuwa ni mtu unataka kufanya biashara, unaomba ushauri kwa mpenzi wako. Unataka kupika chakula fulani, unaomba ushauri kwa mpenzi wako. Unataka kutandika shuka fulani, unataka kufua nguo fulani, unataka kufanya jambo lolote, wewe ni kuomba ushauri. Hii ina maana gani? Mpenzi wako ataona wewe huna akili, wewe huna maamuzi, wewe huna nguvu ya kujua ni nini ufanye. Sasa ukiwa ni mtu ambaye ni dormant, ambaye she has no focus or he has no focus, ina maana utakuwa unapelekeshwa, unaendeshwa, na mwingine utapangiwa vitu ambavyo vitakuwa ni vigumu kwako, vitakutesa, lakini kwa sababu una nguvu ya maamuzi, basi utasema ngoja nifanye asije akachukia, basi nifanye ngoja asije akanichukia. Alafu pale pia lazima uwe na uwezo wa kusimama wewe kama wewe, kuwa na maamuzi, kuwa na ndoto, kuwa na kauli. Hata kama wewe ni mwanamke, sio kila kitu unapokea tu. Lazima muda mwingine hoji, muda mwingine mwambie hichi tungekifanya hivi, shauri. Ukiwa ni wa hivyo, nakupa uhakika utapendwa na hautoendeshwa na mahusiano. Lakini cha tatu ni hujielewi au hujitambui. Kutokuwa na utambuzi binafsi wa thamani yako, kutokuwa na utambuzi binafsi wa wewe ni nani, unataka nini, unataka kuwa nani. Kumbuka upo hapa duniani, lakini still umekuja kwa kusudi maalum. Sio tu kuingia kwenye Mahusiano kuolewa, kuzaa watoto na kufa. Hapana. Umekuja kwenye mahusiano kwamba na wewe unataka uanzishe biashara fulani, utengeneze kiasi fulani cha hela. Umewahi kusikia kwamba kuna wanawake wengi hapa duniani mabilionea, wana magari yao, wana mashamba yao, wana biashara zao kubwa. Lakini wewe kwa nini umepangiwa na mume wako kwamba uwe ni mama wa nyumbani tu, hana biashara yoyote, hajishughulishi kwa jambo lolote? Yaani utake chupi ya ndani unanunuliwa, utake vazi lolote la ndani, utake kitu chochote, utake chakula fulani, wewe mpaka umuombe mume wako au muombe mke wako kama wewe ni mwanaume ambaye anategemea mwanamke. Sasa hii ni hatari na hii itakufanya uteseke, uendeshwe, uharibiwe maisha na ukose focus hapa duniani. Kwa nini uzidi kuwa mtumwa wa maisha ambapo wewe una uwezo wa kusimama kufanya mambo yako na kuwa wa thamani na wewe kuheshimika kama mwanamke, kuheshimika kama mwanaume? Lakini kitu cha nne ambacho kinakufanya uteseke, uumizwe na uchanganyikiwe kabisa kwenye mahusiano ni kwa sababu wewe ni tegemezi. Fedha huna, una chanzo cha kipato. Ni mwanamke ambaye unategemea kila kitu. Ni mwanaume ambaye unamtegemea mke wako kwa kila kitu. Hujishughulishi, wewe ni kukaa kwenye kijiwe umbea. Wewe ni mwanamke unakaa tu ndani kuangalia TV, umebweteka, hujishughulishi kwa jambo lolote. Eti oh, nimekuja kulea watoto, oh, nimekuja kufanya. Hapana. Kumbuka, ukiwa ni tegemezi kwa mtu, huyo mtu atakupangia masharti, atakuendesha, atakutawala na ataamuru kitu chochote anachokihitaji. Basi utaanza kuishi kulingana na sheria zake, maamuzi yake, ndoto zake, maono yake. Hapo hutokuwa huru, utatumika kwa hichi kipindi. Hebu jiulize, wewe unataka kuishi hapa duniani kama nani? Je, utaishi miaka mingapi? Je, unataka kuacha historia gani? Unataka kuishi kama kivuli kwamba ulikuwepo tu duniani basi umeondoka? Hapana. Acha alama, fanya kitu hata vizazi na vizazi viseme, mama fulani huyu alifanya kitu hichi, baba fulani huyu alifanya kitu hichi, au mtu fulani ameacha hichi ambacho kimesaidia watu wengine. Ningependa uishi maisha ambayo ni ya thamani, usiwe mtegemezi kwa watu wengine. Lakini cha tano ambacho kwa nini unateseka ndani ya mahusiano, unajali maneno ya watu. Kwa nini unasikiliza maneno ya watu, maneno yanayokatisha tamaa? Ndio maana nakwambia kwenye maisha, baadhi ya watu waondoe kabisa. Usipokee maneno ya ovyo, usipokee maneno ya kukatisha tamaa. Wale wanaokukatisha tamaa sio kusema wana nia njema na wewe. Wanaokupa taarifa mbaya sio kusema wana nia njema na wewe. Wanaotaka ni kukudistract, wanaotaka ni kukuharibia maono yako, wanachotaka ni kuharibu ile focus yako. Kumbuka, maneno yasiyo matamu, maneno ambayo sio mazuri siku zote yanavunjisha moyo, yanaharibu moyo. Lakini maneno matamu huwa ni dawa nzuri. Hata kwenye maandiko matakatifu wameandika. Kwa unapokuwa ni mtu wa kupokea maneno matamu, kuwa na watu sahihi, kusikiliza kauli ambazo ni nzuri za kujenga, ndio utakuwa wa thamani. Lakini ukiwa unapata distraction, unazipokea. Kila unachokipokea ndani ya moyo lazima kitengeneze impact kwenye maisha yako, kitengeneze impact kwenye moyo wako. Sasa unapopokea maneno mazuri yanakujenga moyo wako, lakini ukipokea maneno mabaya kutoka kwa watu wabaya, kutoka kwa watu wanaokatisha tamaa, utavunjika moyo, utaharibiwa maisha na utapoteza focus kabisa. Kama ni mpenzi wako anakuwa anakupa maneno yasiyofaa, anakutukana, anakudhalilisha, huyo hakupendi, bora kaa umwambie. Lakini kama unaona habadiliki, hebu angalia, kuna watu wengine wengi sana wana upendo kwako. Una uwezo wa kumpata mtu sahihi ambaye atabadilisha historia ya maisha yako na uwe mtu bora na ni wa thamani hapa duniani. Pia usijali maneno ya watu, usijali umbea. Hata kama ni jirani yako ana umbea, mpige chini. Una rafiki yako ni mbea, mpige chini. Una ndugu mbea, muondoe kabisa kwenye maisha yako ili uwe wa thamani. Lakini cha sita na cha mwisho, kwa nini unateseka ndani ya mahusiano? Unashangaa una wasiwasi na una wivu mkubwa kwenye maisha yako. Kuwa na wivu ni tiketi kwamba wewe huna mapenzi ya dhati. Ukiwa na wivu ni tiketi kwamba wewe haujali, hauthamini na haujali maisha ya mtu mwingine. Mtu unayempenda, unayemjali na unamthamini, lazima kwanza umpe uhuru. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, lazima uwe mwaminifu hata kama yuko mbali. Cha tatu, lazima uwe unamwamini, usiwe na wasiwasi juu yake kwamba oh, huenda amefanya hiki, huenda ataniumiza hivi, huenda ataniacha hivi. Hapana, kuwa confident. Wanawake ambao ni confident kwenye mahusiano, basi hawawezi wakaendeshwa na waume zao, ila wanatenda kwa usahihi, wanafanyiwa mambo mazuri, wanatengenezewa mazingira mazuri ili wafurahie. Kwa unapoonyesha wasiwasi, utanyanyaswa, utateswa kwa sababu tu Umemng'ang'ania mtu. Sifa ya mwanadamu iko hivi kwamba unapoonyesha mtu fulani umemwagika kwake, yeye atatafuta namna ya kuwa mbali. Lakini unapojionekana kwamba umejitenga, uko busy, wewe ni wa thamani, una focus, una hadhi fulani, basi kila mmoja atataka kujua hivi huyu mtu kwa nini ana maisha fulani hivi, kwa nini yuko hivi, kwa nini anafanya haya, ni nini hasa kinamfanya hivi. Kwa hiyo watu wataanza kufuatilia, wakujua, wakupenda, wakuthamini. Kama una kitu cha tofauti na unajiweka mbali na watu, sisemi watenge, lakini tengeneza mazingira ya kutopatikana kirahisi, kuwa adimu kwa watu. Watu watatamani wakujue, watu watatamani wakufahamu, watu watatamani hata wajivute wakufanyie mambo makubwa ambayo wewe ulikuwa utegemei, lakini kwa sababu hujatengeneza mazingira ya kuzoeleka zoeleka ovyo. Haya maisha yazingatie vizuri, ya implement kwenye familia yako, ili maisha ya familia yako yawe salama, maisha ya nyumba yako yawe salama, lakini pia maisha ya watoto wako yawe salama. Usiingiliwe na maadui, usiingiliwe na watu wa ovyo, usiingiliwe na vitu vinavyokuja kuharibu ndoto zako. Naitwa Kocha Johannes John, Love Life Coach. Asante sana kwa kusikiliza and see you on the next lesson. Thank you.